Ni mara yangu ya kwanza kumuona Nkakakuonwa. Ikabidi tuchukue unga, maji, mbegu zote za mazao, mpunga na mahindi na ufuta. Alafu akaja shehe mmoja akawa anapiga dua, akaanza kutembea yule Kakakuonwa, akatembea. Baada ya kutembea akanusa mpunga, akanusa mahindi, maji tulimwekea akapita akuyanusa. Ina maana kwamba akinusa, wazee wa zamani walikuwa wanatuambia wakinusa hayo mazao mwaka huu tukilima tutapata mazao ya kutosha. Mvua angenusa ingekuwa mafuriko, lakini hajanusa ni ishara ya kwamba itakuwa mvua ya wastani.
Tumepata taarifa za uwepo wa kakakuona katika kijiji cha Miluindo, kitongoji cha Mtakuja katika eneo la Bwana Juma. Tunashukuru wananchi wa eneo hili kwa kutupa taarifa ya uwepo wa mnyama huyu, kwani ni mnyama wanyamapori ambaye ni nyara ya serikali na ni mnyama ambaye ni hatarishi kutoweka katika mazingira yetu ya uhifadhi. Leo baada ya kuwepo kwa kakakuona tulikuja tukamuona, na kama sisi wahifadhi tumemchukua tumemrudisha katika eneo lake la makazi yake ya kila siku. Lakini pia katika maeneo yetu ya hapa Mvomero mara nyingi tumekuwa tukikutana na wanyama hawa kakakuona zaidi ya mara 5 ndani ya miaka 5 iliyopita. Na mara nyingi kakakuona anapokuwa anaonekana, kulingana na mila zetu za wazee tunasema kwamba ni neema inapatikana katika eneo letu au kuna shida. Lakini kwa wilaya yetu ya Mvomero imekuwa ni neema uwepo wa kakakuona kama alivyoonekana leo, amewekewa vitu mbalimbali, lakini vitu alivyovigusa kama maji na silaha imeonekana ya kwamba ni neema katika eneo letu, hatutapata njaa wala hatutapata vita.
Tumeweka vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinalimwa katika nchi yetu ya Tanzania, ikijumuisha mpunga, mahindi, alizeti, mtama. Tumemwekea maziwa pia, tumemwekea maji. Lakini pia kutokana na hali ya taharuki zinazoendelea katika nchi yetu, pia kwa ushauri wa wazee wetu tuliweka pia silaha ili kuona hii hali ambayo inaendelea, pengine angeweza kuonyesha ishara yoyote kuhusu hivyo vitu ambavyo tumeviweka. Lakini pia tunashukuru sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tulipomwekea aina za vyakula vyote hivi, amepita kwenye mahindi, amepita kwenye mpunga na amepita kwenye alizeti. Amepita kwenye mahindi, mpunga na alizeti. Kwa hiyo kwenye eneo la silaha hakupita, na kwenye maji pia hakufanyaje? Hakupita. Kwa hivyo hii ina tafsiri kwa wazee wetu kama walivyosema, ina tafsiri kwa maana ya kwamba anapopita kwenye vitu hivyo, maana yake kwamba ni ishara kwamba hatutokuwa na tatizo la baa la njaa. Licha ya kwamba tuna kiwango kidogo cha maji na hali ya mabadiliko ya tabia nchi na hii hali ya ukame, lakini bado tutaendelea kuwa na chakula cha kutosha. Kwa hivyo kwa kusema kwamba mwaka huu pamoja na hali ya mabadiliko ya tabia nchi, uchache wa mvua ambazo zimechelewa, lakini tutakuwa na chakula na hatutokuwa na nini? Na njaa. Lakini pia hatutokuwa na mafuriko na mvua za nini? Za kuharibu mazingira. Na haya ni mambo ambayo tumearithi kutoka kwa wazee wetu. Kwa hivyo.